إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إنه عد الأمانة وبلغ رسالة ونصح الأمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini nye mmefaradhishiwa ibada ya funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa ibada hii kwa waliopita kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaban, mtu yoyote atakayefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa imani kabisa na kutegemea malipo mbele ya Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, pishasamehewa kwa mtu huyu ma yale ambayo taqaddama, yaliyotangulia, min dhambihi, katika madhambi yake. Idhan, kwa hiyo ayuha nasu, wenye watu, nahnu naishu, sisi tunaishi fi shahr Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan. Ndani ya mwezi wa Ramadhani anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi, ndani yake khairun kathiri, mna kheri nyingi. Akafika kusema kuambia umma, lau ta'lamu ummati ma fi ramadhani min alkhair, la ungejua umma wangu nini kilichomo ndani ya mwezi wa Ramadhani katika mambo ya kheri, latamannat an takuna sanata kuluha Ramadhani, basi ungetamani bora mwaka mzima ungelikuwa Ramadhani. Lakini Allah akatumia maneno sighatu mubaligha, ayyaman ma'dudati, masiku yenyewe ni machache. Ama baada ya hayo tunarudi katika kitabu cha Kaifa Nuhaqiqu Tauhid, kwa namna gani sisi tutaihakikisha tauhidi. Ndicho kitabu ambacho tunaishi nacho tangu katika darasa ambazo zimepita. Tupo katika kipengele cha namna ya tiba, kujitibu, ima kwenda kwa washirikina, wapiga ramli, vile vile makuhani ambao huwa wanateremkiwa na majini wakawa wanatoa habari kupitia majini. Je, tiba hizo sawasawa ama kuna tiba nyingine? Ndiyo leo tunaondokea kwenye kipengele hicho. Anasema mwalimu, amma al-ilaju, ama jambo la kujitibu, lisihri, kujitibu masuala ya uchawi, fayualiju, atatakiwa mtu ajitibu masuala ya kiuchawi birruqya sharia, kwa ruqya ya kisheria iliyokuja katika dini hii kupitia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama alilaju, ama kujitibu lisiri, kujitibu kwa ajili ya uchawi, fayualiju, atatakiwa mtu ajitibu kuswala la kiuchawi birruqya shar'iyya. Kwa nini? Kusomewa ama kujisomea mwenyewe ruqya ya kisheria. Kwani inawezekana mtu kujisomea? Ndiyo. Nabii Muhammad anasema sallallahu alaihi wasallam, anasema kwani sikufundishi mimi biruqiyati, ruqya ambayo raqani bihi Jibril, ambayo alinizingua mimi Jibril. Mtume alirogwa kama taarifina, kama mnavyofahamu. Lakini pamoja na hayo hakuenda kwa wapiga ramli wala kwa waganga, pamoja na kwamba wakati wake kulikuwa na wachawi wengi, wachagavu wengi, makuhani wengi.
Lakini alitumia ruqya ya kisomo kama vile ambavyo shekhe atatuelekeza hapa. Anasema atasomewa mtu ama atajisomea ruqya ya kisheria, wal adiyatan, na dua nafi'a, dua zenye kuleta manufaa, almubahatu, dua zilizokuwa halali, kwa maana zimekuja ndani ya kitabu cha Allah na kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa min anfa'il ilaji, na katika tiba iliyokuwa na manufaa zaidi kuliko namna nyingine. Wa min anfa'il ilaji, na katika tiba iliyokuwa bora zaidi kuliko nyingine, anasema mwalimu, ilaju almashura, kumtibu mtu aliyerogwa. Ilaju ni kumtibu almashura, mtu aliyerogwa, biqiraatul Fatiha, kwa kumsomea kisomo cha suratu Fatiha, alaihi, juu yake, maa, pamoja, annafthu, pamoja na kupulizia pulizia mpulizo mwepesi uliokuwa hautoi mate. Wal ayatul kursi, na vile vile kumsomea ayatul kursi, wa ayatu, na aya asira, aya zilizokuja kuzungumza kuhusu suala la uchawi, fil i'rafi, katika sura al-A'rafi, wa Yunus wa Taha, biqiraati, kwa kumsomea mtu huyo baada ya hizo, qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri. Na vile vile wa qul huwa Allahu ahadun, na sura hiyo nayo, wa na qul a'udhu birabbil falaq, na sura hiyo nayo, wa qul a'udhu birabbin nas, na sura hiyo nayo. Atasomewa ama atajisomea mtu ambaye ana dalili za kurogwa, ana dalili za kufanywa uchawi, atajisomea sura hizi ama atasomewa. Na tushapita nyuma huko, msomeaji na msomewaji wawe imani zao na fikra zao na akili zao na akida yao iwe imemuelekea nani? Allah jalla waala. Aelewe aliyerogwa ya kwamba jambo lile halikuwa lenye kumkosa hata ingefanya nini. Aelewe msomeaji kwamba yeye hana uwezo wowote, bali wanafanya asbab, na anayeondoa maradhi ni nani? Allah jalla waala. Wakesha weka imani hiyo msomewaji na msomeaji, basi maneno yameisha, mchezo umeisha, kwa uwezo wake Allah, kwa shani yake Allah. Naam, mgonjwa huyu aliyerogwa kwa uwezo wa Allah bila shaka yoyote atapata manufaa na natija. Ukiona imani zimekaa sawa sawa na bado maradhi yanaendelea, elewa, fahamu kwamba Allah anakujaribu kuhusiana na hilo jambo. Hilo halikuwa lenye kukosa hata ungefanya nini wewe. Kwa hiyo mwalimu anatuambia wa min anfa'ul ilaj, na katika tiba yenye manufaa, ilajul mashura, kumtibu mtu aliyerogwa, bifatihati, kwa kumsomea suratu Fatiha, alaihi, kwake yeye, maa, pamoja, annathu, mpulizo. Sawa, unamwanzia kichwani kule, unakuja zako mpaka miguuni, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hakadha, au mara 7 au mara 11, unafanya kwa witri. Wa ayatu kursi, na vile vile aya kursi. Aya hii inaambiwa ilipoteremshwa na Jibril aliongozwa na malaika 75,000 ndio waliomsapoti yani kuleta aya hii kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Aya nyingi alikuwa mara nyingi anakuja peke yake, ama alikuwa anakuja na Mikail na Israfil, lakini aya hii alilazimika Allah kumwambatanisha malaika Jibril kuja na jopo la malaika 75,000 ndio waliosindikiza aya hii Ayatul Kursi. Kwa hiyo kama msomeaji na msomeaji imani zao zitakuwa sawa sawa mbele ya Mola wao. Basi mchezo finish, umeisha. Atashangaa mrogaji fikra yake na tamaa yake kwamba we sasa unadunda na unaenda na nini na shughuli zako na kazi zako. Lakini ikiwa msomeaji na msomeaji mguu ndani mguu nje, hapo hata kama utasomewa msahafu mzima hapana jambo, na utasema kwamba mimi nishasomewa sana mimi. Usiseme nishasomewa sana, la hasha wakalla. Wewe jitahidi, inawezekana ile hali yako na ile kwamba unaita msomeaji huyu na huyu, Allah anaipenda ile, anapenda ile hali kwamba wewe sasa umejielekeza kwa nani? Kwa Mola wako mlezi tu. Kwa hiyo atasomewa Suratu Fatiha na vile vile Ayatul Kursi wa ayatu siri, na aya zilizokuja kuzungumza kuhusu uchawi katika sura fil A'rafi, katika suratu A'raf, wa Yunus na suratu Yunus, wa Taha na suratu Taha, wa biqiraati, na vile vile kusomewa mtu huyo kul ya ayuhal kafiruna wa kul huwallahu ahad wa kul a'udhu birabbil falaq wa kul a'udhu birabbin nas. Asomewe na imani yake ipo sahihi, ipo sawa sawa. Wayustahabu, na panapendezeshwa vile vile takriri hadhi suwari, kuzirejea rejea sura hizi athalath, sura hizi hapa tatu, kuzirejea thalatha marati, mara tatu, maa, pamoja addua sahiha, pamoja na dua sahihi almashhuru, dua sahihi ambayo ni mashuhuri kwa watu, alladhi, dua ambayo kana yad'u bihi, dua hiyo kana alikuwa yad'u akiomba bihi, kwa dua hiyo nani? Annabiyu sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Liilaji almarid, kwa ajili ya kuwafanyia toba nani? Wagonjwa. Wa huwa, nayo ni Allahumma, e Allah, rabban nasi, mola mlezi wa watu, idhhab bas, idhhab albas, tuondolee albasi, maradhi haya, washif, na tuponeshe Allah, anta shafi, wewe ndiye mponeshaji peke yako, hakuna mwingine. La shifau illa shifauka, la shifa, hakuna ponyo ila isipokuwa shifaaka, shifaa yako Allah. Shifaa, shifaa ambayo la yughadiru saqaman, haibakishi ugonjwa wowote, haibakishi maumivu yoyote. Wayukariru dhalika, msomaji atalikariri jambo hili au ataikariri dua hii thalathan, mara tatu. Narejea tena, ikiwa msomewaji na msomewaji imani zao ziko sawa sawa, isiwe msomeaji kaja pale atapata 10,000 au 5,000, isiwe kwake yeye ndo biashara kitega uchumi sasa, ama hapo itakuwa ni mtihani kidogo. Na vile vile msomewaji na yeye asiwe mguu ndani mguu nje, bali moja kwa moja aone kwa maradhi haya Allah yeye ndiye aliyekuwa nini, aliyesababisha anikute, na yeye ndiye atakayeondoa. Kwa hilo basi, kwa uwezo wake Allah unakuta jambo hilo sahali. Lakini ikiwa hayapo hayo, msomeaji yeye kaenda pale atapata nini? Pesa za tasi, eh? Hapo patakuwa pagumu, hapawi, hakuna jambo ambalo litakuwa hapo, bali wote waelekee kwa Allah katika kutafuta nusra ya Allah, kutafuta tiba kwa Allah, na Allah hamuachi mkono mja wake. Wa min alilaji, na vile vile miongoni mwa tiba aidhan hivyo hivyo, itlafi siri, kubadilisha, kuharibu ule uchawi wenyewe. Usiogope, usihofu. Herizi kama itakuwa ina kitambaa chekundu, kama itakuwa ina kitambaa cheusi, ama kuna baadhi ya vitu huwa wanafunga wenyewe namna kama ya sanda hivi na hivi na hivi. Sasa vitu vile vimeonekana pahala, vinatakiwa viharibiwe kwa kutiwa moto au namna nyingine yote.
Wa min alilaji, na miongoni mwa tiba idhan hivyo hivyo, itlafu, kuharibu, ashaiin, kukiharibu kitu, alladhi, kitu ambacho yudhannu, panadhaniwa kwa kitu hicho, annahu amalu fihi sir, kumefanyika amali ya kiuchawi mle, kiharibiwe. Min sufi, kutokana na uzi wa sufi, au khaitun, au uzi ambao muallaqatu, ulioning'inizwa, au ghairi dhalika, au kitu chengine visivyokuwa vitu hivyo, mimma, miongoni mwa vitu ambavyo yudhannu, panadhaniwa, annahu sababu sira, kwamba hivi ni sababu ya nini? Ya uchawi. Viharibiwe bila wasiwasi. Maa, pamoja, inayati, na kutafuta msaada, minal mashhuru, kutokana na yule mtu aliyerogwa, bita'udhati ashariia, kwa zile kinga zilizokuja, kinga za kisheria. A'udhu billahi sami'un alim minash shaitani rajim, kwa mfano. Vile vile jambo hilo kuharibu kitu ambacho mimma yudhannu, kitu ambacho panadhaniwa, annahu sababu sira, kitu hicho ni sababu ya nini? Ya uchawi. Maa, pamoja, alinayati, pamoja na kutafuta msaada, minal mashhuru, kwa huyo mtu nini? Mtu ambaye aliyerogwa. Yani wewe unayekwenda kufanya hiyo ruqya, utafute msaada kwa Allah kwa kujikinga, bita'awudhati, kwa kujikinga kinga mbalimbali, sawa, ashariia, kinga za kisheria. Wa minha, na miongoni mwake kinga hizo za kisheria, ataudha bikalimati llahi tammati, kujikinga kwa kusema maneno a'udhu bikalimati llahi tammati, najikinga kwa maneno ya Allah tammati, yaliyotimia, min shari ma, kutokana shari ya vile vitu ambavyo khalaqa, alivyoviumba Allah. Na unayasema hayo kwenye kha, usio ukasema halaka, ha ukasema halaka, hapo hapawi hapo, lazima khe uitamke khe, khalaqa, maana min shari ma khalaqa, na shari ya alivyoviumba. Ukisema min shari ma halaka, na shari ya alivyovinyoa. Nataka mnisikilize vizuri. Kwa hiyo hapo itakuwa sababu ya nini? Sababu ya kuondoshwa le tatizo ambalo unalo. Maneno haya au dua hii, anasema mwalimu, anaelekeza, anasema thalatha marati, atakuwa anaisema mara tatu, sabahan, asubuhi, wa masaan, na jioni. Sabahan wa masaan, asubuhi na jioni. Na vile vile wa qiraatu, na vile vile kusoma suari, kuzisoma sura athalathati, sura tatu, almutaqaddimati, zilizokwisha kutangulia, baada subhi, baada ya swala ya asubuhi, wal maghribi, na swala ya magharibi, thalatha marati, vile vile atakuwa akisoma mara tatu tatu sura hizo. Sio hayo tu, wa qiraatu ayatul kursi, na qiraa kuisoma ayatul kursi baada salati, baada ya swala, wa inda naumi, na wakati wa kulala. Haya yote Waislamu tumeghafilika nayo haya mashariki na magharibi. Ndiyo matokeo yake sasa wachawi washirikina wanapiga watakavyo na wanakaa masokoni wanajisifu, yule mtoto mdogo tu, yule mtoto mdogo tu kabisa kabisa. Sawa eh? Siku moja tupo pahala, kuna mzee mmoja inasemekana alifanyiwa uchawi msikitini. Kuna msikiti mmoja akafanyiwa uchawi eh? Basi kahangaika na tiba, alivyokuja juu mti wa mgongo huu ulipata crack. Alivyokuja juu akaa kidogo mwendo wake wa kuinama hivi, Basi wallahi mchawi mmoja anasema alizani kapigwa chuma, kumbe kapigwa gongo. Si nitakuwa na haribu hii kurekodi sijui sema kama hayo. Sawa, mchawi anasema alizani kapigwa chuma, kumbe kapigwa nini? Kapigwa gongo tu. Watakuwa wanajisifia, hawana wasiwasi na hilo. Lakini lao tukidumu na maelekezo haya ya maulama ambayo haya kaelekeza Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, matokeo yake tutakuwa kwenye kava ya nani? Kava ya Allah jalla wala. Lakini kwa sababu tumeyatupilia mbali, matokeo yake ndo wachawi wanafanya nini? Wachawi wanafanya watakavyo juu yetu. Kwa hiyo qiraatu na kusoma Ayatul Kursi, kuisoma Ayatul Kursi baada salati, baada ya swala, wa inda naum, yani maana yake kila baada ya swala. Sawa eh? Kila baada ya swala unaisoma hiyo Ayatul Kursi, wa inda naumi, na wakati wa kuna nini? Kulala. Anajitesa mtu katika TV, sawa eh? Mpaka anachukuliwa na usingizi, habari hana. Ataisoma saa ngapi? Saa ngapi ataisoma aya hii? Kakaa kwenye skrini yake, anayoangalia ni mambo ambayo ya upuuzi mtupu, laghwa tupu, hayana maana, pesa mbili. Sasa je, baadaye mtu unamtegemea wakati wa kulala aje asome Ayatul Kursi saa ngapi hiyo? Wakati keshajitesa pale na keshajiumiza pale, keshakuwa taabani, huo usingizi wenyewe unamchukua ye mwenyewe, hana habari eh? Sasa kwa hivyo itakuwa mara kwa mara wachawi wanatutesa sisi na kutesea nani? Vizazi vyetu. Lakini tukijikaa kwa Allah, basi Allah jalla wala hasemi uongo, lazima atatupa nini? Hifadhi yake. Taib. Wayustahabu, na panapendezeshwa, an yaqula, kusema mtu, sabahan, wakati wa asubuhi, wa masaan, na wakati wa jioni, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Bismillahi, na anza kwa jina la Allah, alladhi, Allah ambaye, la yadhurru, kwa jina lake, kwa jina lake Allah, la yadhurru, haleti madhara, ma'asmihu, pamoja na jina lake Allah, shay'un, kitu chochote, fil ardi, hakileti madhara pamoja na jina la Allah kitu chochote, fil ardi, ardhini, wala fi samai, wala mbinguni, wa huwa samiun alim, na Allah as-sami'u al-alim, ni msikivu na mjuzi. Dua hii alikuwa akikithirisha sana swahaba wa Mtume Abu Darda. Kipindi kile Madina ulipokuja kuingia moto, Abu Darda alikuwa nje ya Madina. Uliingia moto Madina, ukateketeza nyumba nyingi na watu wengi wakapata madhara, waliokufa wakafa. Basi Abu Darda hakuwepo mjini, alikuwepo nje ya mji. Asubuhi kakutana na sahaba mwenzio huko, anaambiwa kwamba Madina kumeingia moto na nyumba yako kwa moto ulipopita na wasiwasi nyumba yako imeungua. Abu Darda akasema maneno ya uhakika, wallahi ma taraka baiti, na apa kwa aliyeumba mbingu na ardhi haijaungua nyumba yangu. Kwa nini? Akasema mimi nimemsikia Mtume akisema, atakayeamka asubuhi akasema bismillahi ladhi la yadhurru ma'a ismi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiu alim, huyo mtu hadhuriwi na kitu, kwa nyumba yangu mimi haijaungua. Na kweli moto uliruka nyumba hii, uliunguza nyumba hii, nyumba ya Abu Darda ukaruka, ukenda ukarukia nyumba nyingine. Hizo ndizo kinga za kujikinga na masala ya uchawi na masuala mengine. Atalisema hili au atasema dua hii mtu thalatha marati, mara tatu. Atasema mara tatu. Kwa nini? Lisihati, kwa kusihi jambo hili. Wapi? Kwa kusihi jambo dhalika, hilo Kulluhu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Maa hasan, maa husn, pamoja husni dhanni, pamoja na dhana nzuri, billahi, kwa Allah, wal imani, na kuamini, bi annahu sababu al asbabu, kuamini kwamba maneno haya ni sababu miongoni mwa nini, mwa sababu. Wa annahu huwa alladhi, kwamba yeye Allah huwa alladhi, ndiye ambaye yashfau almaridh, ndiye anayeponyesha almaridhi, mgonjwa, idha shaa, akitaka Allah. Ndiyo maana nikatangulia kusema msomeaji na msomewaji wote wawili imani zao ziwe zimeelekea pahala pamoja, wanamdhania vizuri Mola wao mlezi Allah Jalla waala. Ama wakiyafanya hayo, bila shaka yoyote yataondoka yale yaliyokuwa nayo nani huyu mtu aliyerogwa. Wa innama, hakika sio vinginevyo, atawadhati, kujikinga katika kinga mbalimbali, wadiyat, na vile vile kusoma dua, asbabu, hii ni sababu. Wallahu subhanahu, yeye huwa shafi, ndiye mponyeshaji. Wayatamadu, atategemea msomaji na msomewaji wapi? Ala Allahi, kwa Allah subhanahu, utakasifuni wake, wahdahu, Allah aliye mmoja peke yake, dunal asbab, basi na kutegemea nini ile sababu kwamba mimi ndo nishaomba dua basi. Anaomba dua lakini hapo hapo kwamba mambo anaelekeza kwa nani? Kwa Allah. Yeye Allah ndiye mponyeshaji akitaka, sawa, duna al-asbab, pasi na kuitegemea ile nini, ile sababu yake. Walakin, lakini yataakadu, atategemea, ataamini imani yake, annaha, kwamba hizi dua asbabu, ni sababu, insha Allah, akitaka Allah, nafa biha, yeye atapata manfaa. Kwa nini? Kwa dua hizo. Wa insha, na akitaka Allah, basi bado ataendea salabuha, atazizuia dua hizo, almanfaata salabuha, atazingia, ataziba nini? Almanfaata, yale manfaa yake, lima lahu, kwa sababu yale yaliyokuweko kwake yeye subhanahu, utakasifu ni wake, minal hikmati, katika hikma albaligha, hikma iliyofikia mbali. Inawezekana kile kipindi wewe upo nini, upo kitako pale, ndo nini, ndo salama yako hiyo. Siku nyingine ungelikuwa nje ya pale, tayari ungekuwa ushasingiziwa una kontena la madawa ya kulevya. Lakini kila wakitafuta huyu mtu mbona mgonjwa muda mrefu, unauliziwa nje huko tunamuulizia fulani fulani, huyu mtu wenyewe kwa wenyewe wanamzana, huyu mtu mbona muda mrefu sasa hivi yupo kitandani mgonjwa, si wa mkono si wa mguu, iweje na kontena madawa ya kulevya tena? Kumbe ile muda upo pale kitandani ndo nusura yako. Ndio anasema mwalimu kwamba atategemea mtu kwamba hii ni sababu, lakini muondosha nani? Ni Allah. Akitaka Allah itakuwa sababu ya kuondoka maradhi yale, lakini akitaka pia salabuha almanfa, atayazuia yale manfaa ya dua, limalahu, kwa yale yaliyokuweka kwake yeye subhanahu, utakasifu ni wake, minal hikmati, katika hikma yake iliyofika mbali. Wamal hikma, nini hikma? Alhikma wadhu shay'un, kukiweka kitu mahalaha au mahalahu, kukiweka kitu sehemu yake ndiyo hikma. Nini hikma? Hikma ni kukichukua kitu ukakiweka sehemu nini inayostahiki. Kipindi kile wewe upo pale, ndiyo sehemu unayostahiki kwa wakati ule, Allah ndo kakutuliza pale. Min alhikmati walbalighatun, hikma albalighati, hikma iliyofikia mbali, fi kulli shay'in, katika kila kitu. Wa huwa, na yeye subhanahu, utakasifuni wake, ala kulli shay'in qadir, juu ya kila jambo Allah yeye ni nani? Yeye ni muweza.
Wa bikulli shay'in, na juu ya kila jambo, alimun, Allah analijua. La mani'a, hakuna wa kuzuia, lima, kwa yule ambaye a'ata, aliyempa Allah, wala mu'tia, wala hakuna mpaji, lima, kwa yule ambaye manaa, aliyemzuilia Allah, wala radda, wala hakuna wa kunini kurejesha, lima qadha, kwa yale ambayo Allah kanini kayahukumu. Hayupo hata mmoja. Alilohukumu Allah likufike, ilo huna ujanja, huna hila, lazima nini likufike. Ndio alimwambia sahaba wake Abdallah ibn Abbas, akamwambia mwanangu, elewa, fahamu, lau watu kama watakusanyika wakuletee manufaa kwa kitu kidogo tu, basi hawawezi kukuletea manufaa ila kwa kitu ambacho Allah kaandika upate manufaa kwa hicho. Vile vile watu watakusanyika ili wakuletee madhara kwa kitu kidogo, hawawezi jambo hilo kukuletea madhara isipokuwa kwa kitu ambacho Allah kaandika nini kikufike. Akamwambia kalamu zishanyanyuliwa na swahifa zimekusha nini kukauka wino, yale yaliyoandikwa tayari ndo hayo yatakayothibiti. Lahu mulku, kwake Allah upo ufalme, walahu alhamdu, na ndiye anayefaa kushukuriwa, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye Allah juu ya kila jambo ni muweza. Wa huwa subhanahu, na yeye Allah utakasifu ni wake, waliyul muttaqin, ndiyo mlinzi, ndiyo msimamizi wa nani? Almuttaqin, waliyu at-tawfiq, ndiye msimamizi wa nini? Wa tawfiq, wa kupatia kila jambo. Allah jalla wala, yeye ndiye ambaye analiendesha. Baada ya hapo tunasimama kwenye kitabu hichi kama kawaida yetu, tunaingia tena katika kitabu chengine hivyo hivyo cha Tauhid Al-Mukhlis fi sharh kitabu at-Tauhid. Katika kitabu cha Mukhlis tupo katika mlango babu mlango minashirki, ni miongoni mwa ushirikina, labsu, kuvaa alhalqati, uduara, wa khaiti, na vile vile pete, wanahima, na mfano wa vitu hivyo, lirafi'il balai, kwa ajili ya kunini, kuondosha, kunyanyua nini balaa, au dafihi, au kuzuia kwake balaa. Sawa eh? Kulizuia halijaja ama kuliondosha limekusha kuja. Kwa hiyo ni haram, ni ushirikina kuvaa nini? Kuvaa bangili au kuvaa pete. Lakini bangili hiyo ikiwa ya shaba, ikiwa ya fedha, ikiwa vovote. Na hili Waislamu wengi wapo miguu juu eh? Waislamu wengi tumeharibikiwa pahala hapa. Wengi utawakuta watu wengi wanazo hizo bangili za ngekewa, zile za miraba miraba, au wanazo bangili za shaba moja kwa moja, hizi za miraba miraba, kwa ajili ya kutafuta nini? Nyota iliyokuwa inafifia, inasinzia eh? Kwa hiyo ukivaa ile, maana unaisafisha ile nyota. Ndiyo itikadi na uongo wanaoambiwa na nani? Na wapiga ramli. Ama ile bangili nyingine huwa inavaliwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya kwamba mtu kasibiwa na maradhi mfano ya kupooza eh? Basi huwa anavaa bangili ile kwamba ni tiba. Tuliwahi kuona katika kitabu hichi mlango huu huu kwamba Mtume alimvua mtu akarembele ya mbali, akamwambia haikuzidishi hii so kwa nini? Udhalilifu tu. Ndio unamkuta kila siku mtu yule aliyekumbwa na maradhi yale, Allah atuhifadhi, unamkuta kila siku baada ya kuja juu ndo ana nini? Ndo anadidimia zaidi, kwa sababu kavaa kitu kilichokuwa Allah hajaridhika nacho. Kwa tukiendelea na hadithi wal bin Hatimi, tunapopokea hadithi kwa Ibn Abi Hatimi an Hudhaifata, kutoka kwa sahaba wa Mtume Hudhaifata ibn Yaman, annahu, kwamba yeye raa rajulan, alimuona mtu mmoja, fi yadihi, katika mkono wake, khaitun, kuna pete, pete aliyevaa, minal humma, kutokana na nini? Homa. Fakataahu Hudhaifa, akaikatilia mbali pete ile kwa mtu yule. Watala, baada kuikata Hudhaifa akasoma qauluhu, tamko lake Allah Taala aliposema, wama yu'minu aktharuhum billahi, na wala si wenye kuamini wengi wao watu, billahi, kumwamini Allah, ila isipokuwa, wahum, na wao, mushrikuna, ni wenye kumshirikisha Allah. Wama yu'minu, wala si wenye kuamini, aktharuhum, wengi wao, billahi, kumwamini Allah jalla wala, ila isipokuwa, wahum, na wao wengi wao, nani? Mushrikuna, ni wenye kumshirikisha Allah jalla wala. Aya nambari 106 katika suratu Yusuf. Aya nambari 106 katika suratu Yusuf. Aya hiyo Allah jalla waala anasema hutowakuta wengi katika watu ila watu hao wamekuwa ni nani? Ni wenye kumshirikisha Allah. Na nadhani tukirejea katika hali zetu, katika maisha yetu, katika mizunguko yetu, katika mambo yetu, unakuta aya hii ya Allah ni kwamba ndiyo ambayo tunaishi nayo. Wengi wa watu ni watu wenye kumshirikisha nani? Allah jalla waala. Tunaingia kwenye sherehe sasa. Wal bin Abi Hatim anasema hii maana yake waruya, na pamepokelewa Ibn Abi Hatim amepokewa, warawa, na amepokea Ibn Abi Hatim, huyo Ibn Abi Hatim sahibu kitabil, sawa ni bwana wa kitabu kinachoitwa Jarhi wa Ta'dil. Anacho kitabu chake Jarh wa Ta'dil katika masala ya fani ya hadithi huko, kumjeruhi mtu na kumfanyia ni ta'dil, yani kumjeruhi kwamba huyu ni dhaifu na udhaifu wake uko hapa hapa hapa, hadithi hii maudhuu ya uongo sababu yumo fulani na fulani fulani. Ama ta'dil akamfanyia uadilifu, fulani thiqa, ni mkweli. Hakadha an Hudhaifata wa huwa bin Yamani, na huyu ni mtoto wa Yamani. Al-Basri, yeye ni mtu wa Basra. Haliful Ansari, huyu ni halifa wa Mansari. Sahabiyu jalilun, cheo chake ni sahaba mtukufu mno. Minasabiqina, ni wa mwanzo, ni miongoni wa mwanzo. Alawwalina, minasabiqina ni waliotangulia. Alawwalina, katika wa mwanzo, katika masahaba waliomkubali nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mata, alikufa bwana huyu sanatan, katika mwaka Mata, alikufa sanatan, katika mwaka wa 36 Hijiria, radhiyallahu anhu, Allah amwirie radhi. Aliposema minal humma, tamko hilo kalitumia ndani ya hadithi iliyopita. Ai maana yake lilwiqayati minal humma, kwa ajili ya kujikinga, kwa ajili ya kinga ya nini? Minal humma, kinga inayotokana na homa. Fala, basi haiwi, tusibuhu, sawa, isiwe yenye kumpata. Fala tusibuhu, isiwe yenye kumpata hiyo homa, bizamihi, kwa yale majigambo yake huyu aliyevaa au huyu aliyeambiwa vaa. Anasema aliposema minal humma, tamko hilo minal humma, katika homa, ai maana yake kavaa bangili hiyo, kavaa pete hiyo, linini? Lilwiqayati, kwa ajili ya kinga. Minal humma, Kinga ya kuikinga homa, fala tusibuhu, ili isimpate homa hiyo, bizamihi, kwa ile majigambo ambayo anajigambia yeye mwenyewe. Watala, aliposema watala maana yake nini? Ai, maana yake qaraa, alisoma, alayata, alisoma aya. Kwa lengo gani? Mustadillan, kwa ajili ya kutoa dalili, biha, kwa aya hiyo, ala inkari, juu ya jambo ambalo analikataza, mara aya, kwa kile alichokiona. Watala, ai maana yake qaraa, alisoma, alayata, alisoma aya. Kwa nini? Mustadallan, kwa ajili ya kutoa dalili, biha, kwa kutumia aya hiyo, ala, juu, inkari, juu ya kukataza, ma, lile jambo ambalo raaya, aliloliona, akalazimika kutoa dalili, si ya maneno, dalili ya aya Qur'ani kwamba hili jambo halifai, silo, usifanye. Maana al-athari, maana ya hii athari, hadithi hii au athari hii, maana yake ijmalan, kwa ufupi sana, anna Hudhaifata, hakika huyu Hudhaifata ibn al-Yamani, mtoto wa al-Yamani, radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake bwana huyu, absara, aliona, rajulan, kumuona mtu mmoja, aliona kumuona mtu mmoja, mtu ambaye kad rabata, amefunga, fi udhihi, amefunga katika nini? Kiungo chake, khaitan, amefunga khaitan, uzi, yattaqi bihi, akijikinga kwa uzi huo, mardan, akijikinga maradhi, alhumma, maradhi ya homa yaliyomsibu. Fazalahu, basi akamvua, fazalahu, akamvua, anhu, akavua, kuvua pete hiyo, akavua, kuvua bangili hiyo, munkara, hali ya kuwa munkara, kwa kuzuia nini? Uovu. Faalahu hadha, uovu aliyofanya mtu huyu, kavua kwa kuzuia uovu aliyofanya mtu huyo. Wastadalla, na akatoa dalili baada ya kuvua, kumvua mtu yule, biayati, kwa kuisoma aya, allati, aya ambayo akhbara Allah, ametoa habari Allah, fiha, ndani ya aya hiyo, annal mushrikina, ya kwamba hao washirikina, watu wanayeabudia asiyekuwa Allah, watu wanaotegemea asiyekuwa Allah, mujtamiuna, hawa ni wenye kusanyika, baina al-iqrari, wamekusanyika baina ya kukiri, kukubali, bitauhidi, kuikubali tauhidi. Tauhidi gani? Arububiyati, tauhidi wa ulezi wa Allah, kama tulivyokusha kupita nyuma kwamba tauhidi wanawazuoni wameigawa katika sehemu tatu: tauhidi uluhia, tauhidi rububia wa tauhidi asma wa sifati. Sawa eh? Wanawazuoni wengine alasuna wakagawa sehemu ya nne, wakasema tauhidi ya nini? Kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye ndiye mtume wa mwisho na yeye ni mtume wa haki. Na pia wakaisema ni kigawanyo cha nini? Cha tauhidi. Lakini hapa tupo kuviangalia vigawanyo vingapi? Vya tatu vya tauhidi. Kwa hiyo anasema mwalimu akaisoma aya, wastadalla, akatoa dalili, biayati, kwa kuisoma aya, allati, aya ambayo akhbara Allahu, ametoa habari Allah, fiha, ndani yake aya hiyo, annal mushrikina, ya kwamba washirikina walivyo kawaida yao, yajmauna, wanakusanya, baina al-iqrari, baina ya kukubali. Kukubali nini? Bitauhidi rububiyati, kuikubali ile tauhidi ya ulezi wa Allah Rabbul Alamin. Washirikina wote wanalikubali hilo kwamba Allah Rabbu ni Mola mlezi alalamin wa nini? Walimwengu wote. Hili hakuna hata mshirikina mmoja anayelikataa.
Kwa hiyo wamechanganya tauhidi rububia wa shirki na ushirikina fil ibadati, ushirikina ndani ya jambo la nini? Kumwabudia Allah jalla wala. Ndio akasemaje Allah? Akasema wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Akasema hivyo Allah, wama yu'minu, hawawi waumini wa kweli, aktharuhum, wengi wao, billahi, wa kumwamini Allah, ile imani ya moja kwa moja, illa isipokuwa wahum mushrikun. Make hapa wamechanganya nini? Iman ya rububia, ulezi wa Allah, na vile vile nini? Ushirikina. Munasibatu al-athari lilbabi. Sasa tunaingia mnasabu wa athari hii lilbabi, na mlango huu tuliosoma. Mlango gani? Mlango unaosema minashirki, ni katika ushirikina, labsu, kuvaa alhalqati walkhaiti wa nahwima liraf'i albalai au daf'ihi. Munasabu wake na athari hii. Kwanza anasema mwalimu, anna fihi, hakika ndani yake, itibara, kuna mazingatio, allabsa alkhayt, ya kuvaa alkhaiti, kuvaa pete, lidafi almard, kwa ajili ya kuondosha nini? Maradhi. Hii shirkan ni ushirikina. Yajibu, ni lazima, inkaruhu, kupingwa na kukataliwa kwake, wafahamishwe watu kwamba hili jambo si la sawasawa. Munasibatu al-athari, mnasabu wa athari hii, lilbabi, na mlango wetu huu tuliosoma, anna fihi, hakika ndani yake, al-itibara, kuna mazingatio. Mazingatio ni yapi? Labsa ya kuvaa alkhaiti, kuvaa bangili, lilafi almardhi, kwa ajili ya kukinga maradhi, kwamba jambo hili shirka ni ushirikina, yajibu ni lazima, inkaru, kukatazwa kwake hili, yani watu wakatazwe tabia hii ya kuvaa ima bangili ya shaba yenye miraba miraba kwa ajili ya kuvutia nini? Kuvutia riziki, wa ima kuvaa bangili ya shaba ile ambayo haina mistari kwa ajili ya nini? Kuondoa maradhi na vitu vingine visivyokuwa hivyo. Ma yustafadu, yale tuliyopata faida sasa, minal athari, katika athari hii, ma yale ambayo yustafadu, tuliyopata faida, minal athari, katika athari hii. Athari hii aliyokuja nayo nani? Hudhaifa bin Yaman. Kwanza faida tuliyoipata, inkaru labsi alkhaiti, kukataza jambo la kuvaa mtu bangili, lirafil balai, kwa ajili ya kuondosha nini? Balaa, au dafiihi, au kukinga kwake balaa hiyo. Kuiondosha imekuja, ama kuikinga kabla nini haijaja. Kuna watu wanaume wanavaa pete za dhahabu, hatoki nyumbani kwake kama ataisahau hiyo. Safari yoyote anayokwenda lazima arudi kwenda kunini? Kwenda kuichukua pete yake. Namjua jamaa mmoja, mimi simtaji jina, nimemnasi vya kumnasi vya kutosha, lakini hayuko tayari hata dakika moja kubandukana na pete yake ya dhahabu. Mtoto wa kiume, mwanamme, na anaingia nayo msikitini kwa ajili ya ibada. Namwambia huu ni ushirikina. Katishwa alikotishwa, naambiwa akivua dakika moja tu kafanya nini? Kafa. Maana hutokezea watu wakawatisha watu kwamba huyu amechelewa. Amechelewa. Jana jana juzi juzi jana jana juzi juzi asubuhi nipo nyumbani kwangu pale napumzika pumzika, nasikia hodi, na nimetoa amri pale, jamani, nisijulishwe kama nipo nyumbani, nalala kidogo tabani. Basi ahli wangu wanakwambia, bwana we, kwa Ramadhani hii imesemi uongo, wageni wako wako nje.
Sitoki. Kenda akasema upo. Ikabidi nitoke. Kutoka wamekuja watu wawili pale, wote nawajua, lakini mmoja namjua zaidi. Kwa hiyo huyu ninayemjua ndo kamleta huyo ninayemjua kidogo, ninayemjua zaidi kamleta ninayemjua kidogo. Huyo mkaka na mwanawe akatoa maelezo pale, bwana, na mwanangu sasa hivi mwaka wa 3 ni mgonjwa na nshatimbwa sana, nshanyang'anywa sana. Jamaa wa mwisho nimeelekezwa daraja bovu, ustazi nani sijui akamtaja pale jina. Anasema huyu baada ya kufika tu akanambia mwanao kasibiwa na masuala ya kiuchawi. Kwanza nikashtuka, anasema yule bwana, nikashtuka maana mote mlimopita sijaambiwa kama hivyo. Yeye akanishtua akanambia dawa ya mwanao ili mie nimshughulikie unipe ndinga hizo. Bahatisheni ngapi zitakuwa? Bahatisheni tu. 500,000 mmepatia. Apewe 500,000 jamaa ndo atoke pale alipo kwanza akamwangalie huyo mgonjwa. Naam. Laki ngapi? 500,000. Nikamuuliza ikawaje, akanambia nikatoa 500,000. Kisu kimoja. Basi anasema yule bwana akaja tu, alivyokuja pale nyumbani akamwangalia yule mgonjwa. Baada ya kumwangalia yule mgonjwa akarudi, wakaagana, basi nitakuja. Mtibabu anamwambia mwenye mgonjwa nitakuja kesho kutwa. Anasema nikamsubiri kesho kutwa, kesho kutwa ikafika. Ebo, nikampigia simu, vipi, mbona hujaja? Akasema mie nilikwambia kwamba mwanao ana maradhi ya kiuchawi, ya uchawini. Nimeshatishwa. Mie nishatishwa. Haya laki zangu 5 je? Ananiambia hivyo hivyo, anayepajua pale kwangu jirani yangu na jiwe, ye nimemweka kwenye jiwe yule bwana, mimi nimekaa chini, yule mwenye jino mjua zaidi kakaa chini, yule bwana yupo katikati. Laki zangu 5, laki zako 5 vipi na laki 5 umpeleka kwa daktari? Kwani pesa ukipeleka kwa daktari narudi tena? Hairudi. Haya, anasema nikabakia, utanilipa kwa Allah. Akamwambia haya, lakini nilikwambia kabisa. Kazichukua laki hizo 5 kisu kimoja. Acha huko kwengine tena, huko hakuna hadithia. Huyo mtu wa mwanake nimwambia hebu zungumza kwa ufupi swala. Basi mtu wa mwisho kachukua laki ngapi? 500,000 kwenye kisu kimoja. Sijui mnanielewa. Hivi ndivyo ambavyo waganga wa kienyeji na hao wanaojitia kwamba utibabu ni watu ambao wanavyowaumiza watu, na bahati mbaya watu huna vya kuwaambia, sawa huna vya kuelekeza. Hata uwaelekeze nini watu hawa nini hawakuelewi. Atakujia kwako wewe usaza kwamba nisaidie, nifanye nini, nisaidie. Sio kwa maana yeye atatoa 500,000 akupe, anakwambia nisaidie. Kwa hiyo wewe ndio ukapasue kifua, sawa ukafanya nini? Ukapasue kifua uondoke pale taabani. Ndio wewe usazi wa nini? Yaani mausazi kazi yao nini? Kutoa msaada. Wale wezi majambazi ndio wanaoaminiwa na ndio wanaopewa nini? Pesa. Basi yeye haoni, basi usazi njoo 10,000 katafute nini? Alau robo ya asali upate ulainisheni kifua, hakuna hilo. Basi nikapanga naye jana, juzi Ijumaa, leo Jumapili, juzi Ijumaa, jana Jumamosi, jana nikamwambia basi twende huko aliko mgonjwa, akanifahamisha, tukakutana maduka 7 Kwarara, sawa tukaingia ingia ndani vichochoroni huko mpaka kwa mgonjwa.
Lakini mimi sina elimu ya tiba hizo. Nilipomuona yule mgonjwa sikumuona kama ndio yuko serious kiasi hicho yule bwana anyang'anywe 500,000. Nikamuuliza ilikuwaje hivi alivyo, nikamhoji maana yule binti. Sawa eh? Nikamuuliza masuala anayojua mimi mwenyewe, lakini maelezo yake anayoyatoa haonekani kama ana athari kubwa sana kwa lile lililodhihirikia pale. Basi tukatoka pale tukakuta tena maduka sawa, tukasimama. Mimi ikabidi naenda zangu hivi na yeye ndo anarudi zake hivi. Ah, vipi? Ah, ndio hivyo, nisaidie ustazi. Ngamba inshallah. Ni saidie. Kumbe vipi tusaidiane, si ndio? Jamani? Si mimi najua kitu na mimi anisaidie. Bana wewe futari hii hebu nenda kanchimbie michokochere huko. Si ndio? Jamani mnanielewa? Lakini yule mchawi aliyemwambia kwamba dakika moja tu kazichukua nini 500,000, maelezo yake yule bwana. Taib, tunaendelea mbele. Kwa hiyo faida tuliyoipata inkaru, sawa allabs, kukataza kuvaa alkhaiti lirafi albalai, kwa ajili ya kuondosha balaa au dafi au kukinga balaa hiyo, wa annahu shirkun, kwamba jambo hili ni jambo la ushirikina. Faida ya pili, wujubun, ulazima izalati munkari, ulazima wa kuondosha uovu. Wujubu, ulazima izalati, wa kuondosha almunkari, kuondosha uovu, kama ilivyokuja hadithi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkara, atakayeona miongoni mwenu uovu, falyughayyiru, au badilishe uovu huo, biyadihi. Kwa nini biyadihi? Kwa kutumia mkono wake. Fa illam tastati, ikiwa hatoweza, fabilisanihi, kwa ulimi wake. Ikiwa hatoweza basi achukie, na hiyo kuchukia ni imani dhaifu. Sawa eh? Hatuende huko, wanazuoni wakaitafsiri hadithi hiyo, nani ambaye ataondosha kwa mkono? Akaambiwa mtawala zaidi yeye. Lakini na wewe nyumbani kwako ni nani? Ni mtawala. Sawa eh? Allah atukingie watoto wetu, maana wao wakati mwingine ndio nini? Ndio hasa ashadu malaikati katika mambo haya. Ukifanya mchezo unatoka ulikotoka tayari unakuta vibwengo vimekuwa juu ya kitanda au juu ya meza herizi 3 4, na katoka bila kukwambia. Maana ingekwambia anasema usingekubali. Kwa hiyo yeye kaamua kuchana huko kwa huko. Allah wakinge wanawake wote wa Kiislamu wasiwe na tabia hizo kwenda kwa washirikina bila nini? Bila kutoka majumbani kwao bila kupata nini idhini ya waume zao. Amin. Hao ndio chanzo cha nini? Cha shida eh? Matatizo mengi yanayopata wanaume, hata masuala ya harusi, mambo ya mara rusha roho, mara kitu gani, haya yote wanawake ndio wanashadidia, na mwanamume mwisho wa siku anakuwa hana nini? Hana maneno, anasalimu amri, kaangusha shingo huyu, chinja, anachinjwa. Ehe, watu watamlaumu. Sawa, fulani nyumbani kwake kunapigwa ngoma, kunapigwa mziki. Ehe, msimlaumu, kazidiwa eh. He, na kama wake ataacha wangapi? Si mnanielewa? Ataacha wangapi? Maana amuache mke kwa sababu ile, ataacha wangapi? Na majority ndivyo walivyo hivyo. Taib. Kwa hiyo ulazima wa kuondoa, sawa eh? Kuondoa nini? Munkarin, kuondoa uovu, lakini liman yaqdiru ala izalatihi, kwa yule anayeweza kuondoa. Kwa sasa maneno alivyosema shehe hayo kwa yule anayeweza kunini? Kuondosha. Maana yake jambo hili si yoyote tu, sawa eh? Kama hadithi ilivyokuja, mtawala yeye ndiye anayeweza kuondosha uovu kwa mkono wake, sawa eh? Anaweza akachukua defender mbili tatu akaziambia nendeni Kiwengwa mafarasi pale. Watu wanakula mchana wa Ramadhani, tunaozungumza mchana wa Ramadhani, wanatembea utupu watoto wa kike mchana wa Ramadhani.
Yanafanyika yanayofanyika mchana wa Ramadhani, mafarasi kiwengwa. Anaweza yeye mtawala akasema peleka defender tatu mara moja pale, hebu kawasombe wote, anaweza. Lakini mimi na wewe useme kwamba mimi simba wa Mungu na bakora yako na upupu wako, sina matumbo yako ya samaki. Upupu kwenye dungi dungi, wewe mwenyewe ndio unaona unafanya jihadi, Si simba wa Mungu. Hapana, sio hivyo. Mnanielewa? Sio hivyo, Uislamu haufundishi hayo. Taib. Faida ya tatu tuliyoipata katika athari hii, sihatu kusihi al-islali, kutoa dalili bima, kwa yale ambayo nazala, yaliyoteremka, fi shirki, katika ushirikina al-akbar, ushirikina mkubwa, ala shirki al-asghar, kwenda katika ushirikina mdogo, lishumu lihi lahu, kwa sababu ya ule mchanganyiko wake baina ya shiriki hii ndogo kwenda katika shiriki kubwa. Maana akianza mtu shiriki ndogo, maana yake atakwenda kwenye nini? Kwenye shiriki kubwa. Kwa hiyo huku huku chini anaanza nini? Kuzuiwa, kuondosha shiriki ndogo ili watu wasije wakaenda katika shiriki kubwa. Faida ya nne tuliyoipata katika athari hii, annal mushrikina, hakika washirikina, yuqirruna, wanakubali, washirikina wanakubali bitauhidi rububiyati, ile tauhidi ya ulezi wa Allah, kwamba Allah Rabbul Alamin, kwamba Allah ndiyo Mola mlezi wa ulimwengu wote. Washirikina wote wanalikubali hili. Ugomvi wao, vita vyao katika nini? Tauhidi uluhiyya, tauhidi ya umoja wa Allah, ya upweke wa Allah, kwamba yeye ndiye anayestahili kuabudiwa nini peke yake Allah jalla waala. Hapo ndipo wanapo nini mzozo na vita kwa nani? Kwa washirikina. Lazima wawe na mibuyu, mkuu hapingwa, sawa? Lazima wawe na vitu vingine na vitu vingine wawe navyo hivyo. Hawakubali kusimama kwa Allah aliye mmoja peke yake, lazima wawe na masuala hayo. Kwa hiyo ama tauhidi rububia hiyo wameikiri na kuikubali washirikina wote. Maa pamoja hadha na hili, hammul mushrikuna liannahum, sawa, anasema wa maa hadha, pamoja na hilo, hammul mushrikuna, hukusudia washirikina katika jambo la nini, la kwenda katika mibuyu na vitu vingine, liannahum, kwa sababu wao lam yakhlusu, hawakutakasa nini, fil ibadati, katika ibada ya kumwabudia Allah aliye mmoja. Anaswali mtu ana nini? Shazungumza sana hapa, kavuliwa mtu kofia, kuna tano humu, kashonea kwa ndani tano, herizi tano zimo humu kwa ndani, kazishonea, hii ina uzi mwekundu, hii ina uzi mwekundu. Sikuhadithiwa hayo sokoni marikiti kule kwa nyama mle, kavuliwa. Na hii ilikuwa maana yake watu walikaa, huyu mbona anapokwenda kwa yule fulani, yule fulani tajiri, mbona anakuwa yule fulani laini kama mboga, kwa nini? Inakuwaje? Maana yake wengine huona huyo mzee alikuwa anatoa nini? Anatoa pesa kama ni mtaji, unakwenda kutafuta wanyama huko unamletea, mna katiana taratibu. Kwa hiyo huyo alikuwa hataki taka milioni 5, 6, 7, 8, 10 na nyingine bado hajarejesha. Hasa wanajiuliza huyu ana nini? Sasa mtu mmoja akasema, subirini nitakuonyesheni kuwa nacho. Akaja akamvua kofia akaitupa katikati kama hapo sokoni, watu sakore. Basi yule mzee tajiri kwanza aliinuka akazunguka hivi kama mara tatu hivi, kazunguka akakaa kitako, pumzi tu, usije tena we, usije tena we. Ambaye asije tena, asije tena yule. Sasa anaswali mtu Ana herizi kichwani, anaswali mtu ana herizi mfukoni, anaswali mtu ana herizi hapa na hapa, anaswali, anakwenda kazini mtu ana nini ndani ya buti lake kwenye soksi kuna nini? Kuna herizi, kaambiwa ukivua umekwisha. Na hasa muda huu atumbua tumbua we eh? Yeye anaiba, atakaendelee tu kuiba eh? Anaongeza mazira, anaumiza watu huko nje. Maana kuiba shilingi moja ya Wazanzibari bora uniibie mie 100,000. Ye hajali hilo eh? Sasa atakaendelee tu pale, kwa anatafuta tunguru, anatafuta kitu gani, anatafuta kitu gani, awepo tu. Kumbe ile kutumbuliwa kasaidiwa, usiendelee tena na nini na wizi hapa. Wewe unaiba mpaka mishahara watu waliokufa maiti, watu washakufa karne miaka chungu nzima, wewe unaendelea kukusanya tu, unajenga mijumba tu. Wallahu aalam, Allah ndo ajuae zaidi na zaidi. Kila alipo mjuzi basi yupo mjuzi zaidi. Kwa kuwa ni darsa hii jamani, kuna dakika 5 zile, kama kuna sala insha Allah, likiwa ndani ya darsa au likiwa nje ya darsa insha Allah niulizwe sual. Laisa indakum sual? Idhan subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Sallallahu ala nabiyyina wa ala alihi wa sahbihi